Bwana, tumeona timu za Tanzania katika michuano ya CAF vile ambavyo imepangwa. Yanga amedondokea pale Djibouti, lakini Azam kadondokea pale Ethiopia, Singida na ndugu zetu JKU, bila kusahau Simba tunamsubiria subiria kidogo kwanza mpaka raundi ya awali. Bwana, vipi ukiangalia Young African, tuanzie hapa dhidi ya Asas ya Djibouti katika kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Ya, ni nafasi nzuri ukiangalia Young Africa experience yake ni nzuri kwa msimu uliopita. Ukiangalia ni timu ambayo imecheza katika fainali ya CAF Confederation Cup, nikimaanisha shirikisho kwa wenzetu ambayo hawajalifahamu. Ni timu ambayo uzoefu imeanza kupata uzoefu wa mashindano haya. Kwa hiyo mimi sioni kwamba kuna kigezo au kuna ugumu zaidi ya katika timu ya Young Africa. Naona ni njia nyeupe na nyepesi ya kwenda kunini ku qualified hiyo preliminary stage kwenda stage ya pili ili kuja kuwini kwenda kwenye stage ya group stage. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kuangalia tu katika ile timu ya hiyo ya Asas ya Djibouti, mimi naona kwa squad ya Yanga na kikosi cha Yanga jinsi kilivyojipanga, mimi naona naipa 90% ya ku qualified kwenda group stage.
Unaipa 90%. Unahisi timu unaipa asilimia kubwa timu ambayo imekutana na Yanga hapa ni dhaifu kihivyo, asilimia kubwa 90?
Ukiangalia hata kwenye ligi Djibouti sio hana ligi ambayo ya kuweka ule ushindani mkubwa na kufananisha ni ligi yetu. Ukiangalia hata kwa barani Afrika ni ligi ya 5 na ukiangalia ni ligi ngumu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine pia ukiangalia status ya Young Africa inaonekana kwamba ni timu ambayo imetoka kucheza fainali za kombe la shirikisho, sio timu ndogo na experience yake ni kubwa. Kwa hiyo kinamna moja au nyingine kwamba hapo inatambulisha kabisa hiyo timu ambayo inayokutana na Yanga ijipange kinamna moja au nyingine, lakini kujipanga kwao Yanga wako vizuri na wanataka kufika mbali. Mi naona tu nampa nafasi da Yanga Africa kushinda hiyo mechi. Home and away kote ataweza kumdhibiti huyo mpinzani wake.
Yanga akipita hapa kuna uwezekano mkubwa wa kukutana na moja kati ya timu kubwa kweli katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Nazungumzia El Merreikh ya Sudan, moja kati ya timu ambayo iliwahi kunolewa na kocha Nabi miaka hiyo kabla ya kutumikia katika timu ya Wananchi. Yanga hapo akivuka, huoni kigingi cha Wananchi kushindwa kuingia katika hatua ya group stage?
Timu hatari zaidi ni Al Hilal. Ile ndio timu hatari zaidi. Al Merreikh ni timu hatari lakini si makali sana. Ni historia tu kwamba ni timu kubwa pale kama unavyoona Simba na Yanga kule ni Al Merreikh na Al Ahly. Al Hilal. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu wataikamia, wataleta ushindani, lakini sioni kwamba ni timu ambayo itaweza kumstopisha Yanga kwenda kutimiza malengo yake kufika kwa hatua ya group stage. Kwa hiyo kwa mgu mimi naona ni uchochoro kwa Yanga kwa 80% kwenda kucheza group stage. Huko group stage ndio tutaona, kwa sababu kule timu zitakazo qualified wote watakuwa ni wanaume ambao wataweza kufanyaje kuchuana katika mashindano hayo katika hiyo group stage ili kuweza kufanikiwa kufanyaje kwenda quarter final na semi final. Lakini kwangu mimi Yanga kwa group stage 100%.
Tunaelewa ya kwamba marekebisho yamepita katika timu ya Wananchi. Benchi la ufundi la Yanga sio lile ambalo lilimaliza katika msimu uliomalizika, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji muhimu, wachezaji kwenye krimu ya kwanza ya Yanga ambayo ilikuwa ikianza hawapo. Wamesajili wachezaji wapya. Namzungumzia Fiston Mayele hayupo, Juma Shabani, Yannick Bangala, Bernard Morrison, Tuisila Kisinda na wachezaji wengi wengi hapo wameondoka katika timu hiyo ambao waliisaidia Yanga kufanya makubwa msimu uliopita. Unaona kuna kikosi chako katika michuano ya kimataifa msimu huu baada ya michuano hii kutangazwa leo kuanzwa.
Hilo mimi sioni ni tatizo kubwa kwa sababu ni kinachohitajika, kwa sababu Yanga chemistry ipo na wachezaji walioingia sio wachezaji wengi, na kama sikosei ni kama 8. Lakini ukiangalia sio squad mbaya, na juzi tumeona katika Yanga Day wamecheza vizuri.
Na timu inaonekana au inaanza taratibu kuzoeana. Kwa hiyo anachotakiwa tu kocha katika hizi wiki ambazo zilizobaki, almost wiki 3 kama sijakosea, za kujipanga kwa ajili ya hiyo preliminary stage, ni kwamba kuonyesha tu mifumo yake na kuangalia mpinzani wake ukoje na kujitathmini ili aweze kukabiliana naye. Lakini kwa timu ni nzuri, wote wachezaji waliosajiliwa ni professional na ni wachezaji wanaokujielewa, sio wachezaji ambao unaanza kumfundisha labda kupiga daladala nini. Ni wachezaji wanakuja na viwango vyao, ni kuingizwa tu kwenye mifumo na kuadapti mifumo ya kocha ili kuweza kuwini zile mbinu zake.
Okay, kwa watani wao Simba Sports Club, wao wanaanzia kwenye hatua inayofuatia baada ya hii kumalizika. Na ukiangalia katika timu ambazo wanaweza kukutana nao, inapewa nafasi kubwa zaidi ile ambayo watacheza nayo katika tamasha lao kubwa la Simba Day, Power Dynamo. Inaelezwa ya kwamba Power Dynamo ni timu ambayo inapewa nafasi kubwa sana kukutana na Simba kwenye hatua inayofuatia kwa sababu ya ubora wa timu hiyo, lakini na timu ambayo wanaanza nayo katika hatua ya kwanza. Ukiangalia mechi ya Simba Day, baada ya hapo pengine wakikutana tena, huoni kama hiyo itaenda kuifanya Power Dynamo kuwazoea Simba kucheza nao kwa Mkapa, kwa sababu wameshakuja kucheza nao wakazoea mazingira na pressure ya mashabiki?
Hilo mimi sioni kwamba ni tatizo kubwa kwa sababu kwanza anapocheza na mpinzani wake katika hiyo mechi ya Simba Day, kwa sababu alitangaza kabla hata nini hiyo draw haijapangwa. Kwa hiyo mimi naona kwamba yeye ni kitu ambacho ni kitu kizuri, anamfahamu mpinzani wake vizuri na anamjua, hata siku akija kukutana naye tena hatakuja kumsumbua, kwa sababu
Itakuwa shida kwa Simba, shida kwa Power Dynamo.
shida itakuwa kwa Power Dynamos, kwa sababu ukiangalia
Kwa nini? Kwa sababu Simba pengine ingekuwa kule, tungesema kwamba kazoea mazingira ya kule, lakini Power Dynamo anakuja hapa kuzoea mazingira ya kwetu, na kuna mechi itachezwa hapa. Huoni kama atakuja kwa kuamini kwamba pale ni kama nyumbani tu, kwa sababu ameshakuja amecheza, kwa ile confidence inakuwa imejengeka, kwa sababu alishakuja kucheza kwenye Simba Day kwa Mkapa ikiwa imefurika full house, kama unavyojua Simba kwenye matamasha yao ya Simba kwa Mkapa full house. Huoni itakuwa ngumu hiyo kwa Simba kuona tumejichanganya kweli kuwaleta Power Dynamo kwa kipindi hichi?
hilo mimi sioni tatizo, kwa sababu ukiangalia statistic ya Simba ni kubwa kuliko ya Power Dynamo. Simba ni timu ya renki zimetoka tena mpya, ni timu ya 9 katika viwango. Ukiangalia Power Dynamos ni timu simu iko mbali sana katika viwango. Na ukiangalia tusimwekee pia 100% Power Dynamo, kwa sababu anayekutana naye pia ni mwanaume, naye pia anahitaji pia kuvuka kwenda nini hatua ya pili. Kwa hiyo tuweke tu hapo nini 50-50% kwamba akipita Power Dynamo itakuwa ni bora kwake Simba, akipita hata mpinzani mwingine pia itakuwa ni bora kwake Simba, kwa sababu Simba Power Dynamo ashakuja hapa kala 3-1, na akija tena hiyo kucheza naye Simba Day ni kwamba dhahiri shairi atamuelewa mifumo yake, atamuelewa wachezaji wake waliokuwepo, na pia akienda huko kwake, mfano akienda kuanza, kwa sababu lazima kwa namna mimi nilivyoona mechi ya kwanza lazima Simba ataenda kuanza ugenini. Ataenda huko, atakuwa kishamsoma, kishamzoea mpinzani wake, ataenda tamramba kwao, na akija hapa anamaliza kazi, kwa sababu kwa Mkapa ni picha ambayo Simba huwa anafanya matokeo mazuri na Simba huwa anamalizia mechi zake nzuri akiwa hapa nini kwa Mkapa. Kwa hiyo mimi sioni jambo la kushangaza wala la kushtusha kwamba kumwalika mgeni wake ili kucheza naye ili kwamba yeye atakuja kuiba zile mbinu.
Azam wao wanaanzia viapo pale Ethiopia. Azam hii mpya wamesajili sana, pre-season nzuri wameiweka nje ya mipaka ya Tanzania. Azam vipi?
Azam pia nawapa pia credit kwa sababu walishaona makosa yao wanayofanya kwa takriban miaka miwili mitatu, wanaishia tu kucheza hatua za mtoano, aidha atolewe hatua ya kwanza au hatua ya pili, na kajiona kwamba mpira ni kuwekeza, mpira ni pesa, akalijua hilo, kwa hiyo kajipanga. Sasa hivi Azam pia nampa.